Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Right, bana, trending story sasa hivi ni kuhusiana na baba wa Diamond Platnumz Mzee Abdul Juma pamoja na familia ya Diamond Platnumz kwa maana ya Bi Sandra na Diamond Platnumz ambaye ndo mtoto wake ama ni mtoto wa Mzee Abdul. Ni kitu ambacho kimetrend sana. Sasa Mama Dangote inaonekana wazi anamjibu ama amejibu tuhuma ambazo zinaendelea sasa hivi kwenye interview mbalimbali ambazo tunaziona kuhusiana na baba yake mzazi na Diamond Platnumz Mzee Abdul Juma. Kitu ambacho Mama Dangote amekisema na kuambia hapa hapa kupitia Danny Dee TV, Home of Entertainment. Taarifa zote za kiburudani unaweza kuzipata hapa na kuzinasa hapa kila siku na kila wakati. Cha msingi wewe subscribe tu, baada ya hapo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu haya yote kila siku. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Back to the point. Issue ambayo iko sasa hivi ni kuhusiana na baba yake na Diamond Platnumz ambaye anaonekana amefanyiwa interview ama kwenye interview mbalimbali ambazo zinamuonyesha anaonekana wazi kulalamika ama kumlalamikia mtoto wake ambaye ni superstar sasa hivi kwenye muziki wa kizazi kipya Diamond Platnumz, na kusema kwamba anahitaji amsamehe ama asamehewe, then warudi waishi pamoja na maisha mengine pia yaweze kuendelea. Taarifa ambazo tunazo ni hizo, lakini pia kuna dada ambaye yupo amejitokeza anadai kwamba ni dada wa Diamond Platnumz kutokea nchini Uingereza na amekuja hapa nchini Tanzania. Lengo lake lilikuwa ni moja tu, kuweza kupatanisha familia hizi mbili zirejee na ziendelee na maisha kama zamani. Kila mtu amekuwa na la kwake la kuzungumza ama kila mtu amekuwa na ushauri wa hapa na pale. Watu wengi sana wamejaribu kumshauri Diamond Platnumz, lakini pia watu wengine ambao wengine wanaona ni sahihi ama wanaona ni sawa kwa ambacho Diamond Platnumz amekifanya, lakini pia kuna wengine ambao wanaona sio sahihi kwa kile ambacho kimefanyika. Hivi vyote kuna pande zote hizi, kila mtu anazungumza la kwake, lakini haijawahi kusikika wala kuzungumza na Diamond Platnumz ameshawahi kusema kwamba yeye hana tatizo na baba yake. Though mara nyingi tumekuwa tukimsikia Mzee Abdul akilalamika kwamba mtoto wake hamsaidii, lakini pia kwenye moja kati ya interview ameshawahi kusema kwamba hata simu amekuwa hapokei simu ya baba yake. Hivyo vyote ni vya upande mmoja kwa maana kwa Mzee Abdul, lakini hatujawahi kusikia kutoka kwa Diamond Platnumz. Ni muda sahihi wa Diamond Platnumz kuweza kuclear hii issue ambayo inaendelea kwa sasa hivi, kwa sababu tunafahamu ni icon, lakini pia ni mtu ambaye ni brandi kubwa sasa hivi kwa Afrika kama sio Afrika Mashariki. Kwa hiyo hichi ambacho kinaendelea nafikiri inaweza ikawa ni skendo kwake ambayo pengine inaweza ikamharibia baadhi ya vitu vyake ambavyo anavifanya. Kwa nafikiri ni muda sahihi wa Diamond Platnumz pia kuweza kuclear ama kuweka sawa hii issue ambayo sasa hivi inaendelea na watu tuweze kuelewa ni kitu gani ambacho kipo kati ya familia hizi mbili. Sasa kupitia kwenye social media watu wamekuwa na mashambulizi ama watu wamekuwa wakishambulia sana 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 kwa Mama Diamond Platnumz, namzungumzia Mama Dangote, kwa sababu kuna moja kati ya posti ambayo aliiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram, akaposti gari. Moja kati ya comment ambayo mtu alicomment akasema kwamba baada ya kumsaidia mzee, nyie mnapostiana tu magari kwenye mitandao ya kijamii. Alafu Mama Dangote akaja akamjibu, akammention huyo mtu na akasema hivi, mbona povu dada, ushawahi nisikia hata siku moja nahojiwa nikamtaja? Samahani mpendo wangu, kila mtu apambane na familia yake. Hiyo ni moja kati ya comment ambayo Mama Dangote ameijibu na ni comment ya shabiki ambayo ali-comment. Haijaishia hapo, huyo dada akarejea tena shabiki akacomment, akamention Mama Dangote, alafu akaandika hivi, sijawahi kukuona unahojiwa, ila huyo mzazi mwenzio ndiye anahojiwa, tunapambana na familia zetu. Hivi unajisikiaje mzazi mwenzio anavyolalamika kwenye mitandao kila muda? Huoni aibu hata kidogo? Maana tusingeyaona kwenye mitandao tusingesema mama dunia mapito hii, wala usijisahau sana. Hiyo ni comment ya shabiki ambaye amecomment kupitia kwenye peji ya Instagram ya Mama Dangote, Bi Sandra, mama yake mzazi na Diamond Platnumz. Hivyo ndivyo ambavyo convo ilikuwa inaenda, kwa maana ya majibizano kati ya Mama Dangote na mmoja kati ya mashabiki ambaye alipita kwenye peji yake ya Instagram na akacomment baada ya kuona Posti ambayo alikuwa ameiweka kwenye ukurasa wake. Kwa hiyo inaonekana wazi kuna kurushiana maneno hapa kwenye mitandao ya kijamii, na hii inasema wazi kabisa kwamba Diamond Platnumz ni muda sahihi wa kuweza kuclear hii kitu, kwa sababu inaonekana kabisa inamharibia ama inamchafulia. Kama hizi taarifa ambazo tunaziona asipothibitisha, basi watu wataendelea kumwataki na pengine ataharibu kabisa brand yake ambayo ameikuza kwa kipindi chote ambacho alikuwa akipambana kuweza kutengeneza jina pamoja na kukua kimuziki, lakini pia kuweza kutengeneza deals kibao kupitia brand yake ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo ushauri wangu kwa Diamond pia ni huo kwamba akae chini na aweze kuclear hiki ambacho tunakiona na vitu ambavyo vinaendelea. Nimesema awali tumekuwa tukisikia sana upande wa Mzee Abdul, lakini sasa hivi nafikiri ni wakati sahihi kuweza kusikia kutoka kwa upande wa familia ya pili, kwa maana ya Diamond Platnumz pamoja na mama yake. Yako mengi sana ambayo pengine sisi hatuyafahamu ama mimi pia siyafahamu. Kwa hiyo anytime tunaweza tukasikia chochote kutoka kwa familia hizi mbili, ila kikubwa watu wamekuwa wakishauri kwamba wasameheane, then maisha mengine yaweze kuendelea kama kawaida. Cha msingi ni rahisi sana, wewe baki na sisi kwa sababu kila updates ambayo tutakuwa tunaipata tutahakikisha kwamba tunakusogezea kupitia Danny Dee TV, na unafahamu kitu gani ama unafahamu what's going on kuhusiana na issue kama hii ambayo imekuwa trend kwa sasa hivi kwa hapa nyumbani na imechukua headlines. Mimi najua Metisa ataniletea buku jana na leo. Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Simple sana, unaweza kuclick kwenye Instagram pamoja na Twitter na ukanifollow, natumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili.